Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, ni muda mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumeendelea kukukusanyia na kukuletea hapa mwanafamilia, uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Yapo mengi kuhusiana na Simba kuelekea kugomea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unatajwa kufanyika Machi 1 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Mechi hiyo ambayo imekuwa na mambo mengi kabla hata haijafika. Haikumbukwi kwamba katika msimu uliotamatika wa 2024-25 pia kulikuwepo na sarakasi kama hizi hizi kuelekea kwa mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. E bana, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo Simba Sports Club wameitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram na taarifa hiyo imekuwa ikiacha maswali mengi ya kujiuliza juu ya ni nini ambacho wanakitaka, mbona wameanza mambo haya mapema kabla hata ya mechi yenyewe husika haijafika. Nini ambacho kinaendelea? Tumekusanyia hapa na tumekusogezea hapa mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini ambacho sasa tena kimeibuliwa huko na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo unaotajwa kuchezwa Machi 1, 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Kabla hatuja kusogezea taarifa hii, ni kukaribisha kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine, karibu hapa HNT Media ili uweze kupata taarifa za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku, kila wakati. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakusogezea kila siku. Utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ku drop comment ni wajibu wako. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, alafu sisi tutakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma komenti na tutaifanyia kazi komenti yako. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa Simba Sports Club umeiandikia barua bodi ya ligi TPLB kutaka kujua ni kwa nini taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex ilitolewa kwa mara ya kwanza na afisa habari wa klabu hii wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Baadaye siku ya pili baada ya taarifa ya Ally Kamwe ndipo bodi ya ligi ikatangaza taarifa yake siku ya tarehe 16 nyuma ya taarifa ya Ally Kamwe ambayo ilitolewa Februari 15, kitu ambacho kimevunja kanuni ya bodi za ligi na sheria zake, bodi ya ligi ya TPLB. Katika barua hiyo pia Simba Sports Club wamehoji ni kanuni ipi ambayo imetumika kuhamisha uwanja maana kikanuni na taratibu za bodi ya ligi ya TPLB, bodi ya ligi ya Tanzania TPLB, inatakiwa taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja itoke siku 21 kabla ya kuhamishwa kwa uwanja ama kabla ya kutolewa kwa taarifa hiyo kama kanuni inavyosema. Taarifa kuhamishwa kwa uwanja inapaswa kutolewa siku 21 kabla ya mechi husika, lakini Young Africans ama wa mchezo huo Young Africans wamehamisha na kutoa taarifa hiyo siku 21 zikiwa zimesha yaani taarifa imetolewa ndani ya siku 21 kinyume kabisa na matakwa ama sheria na kanuni za TPLB, bodi ambayo inasimamia ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Bana, haya ndio yaliyotokea katika barua ya Simba Sports Club kutaka kujua ni kwa nini hayo yamefanyika na kwa nini taarifa ya kuhamishwa kwa uwanja imetolewa na afisa habari wa timu mwenyeji kabla ya kutolewa na msemaji wa bodi ya ligi Bwana Karim Boimanda. Hayo ndio yaliyojiri na watu wamekuwa wakihoji, hasa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwa nini imefanyika hivyo, na tukijikumbushia siku ya tarehe 15 mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo uliokutanisha Young Africans na JS Kabylie, mchezo ambao ulikuwa unahitajika matokeo ya lazima ili kuhakikisha Young Africans kufuzu katika hatua ya quarter final kwa maana ya robo fainali. Mara baada ya matokeo hayo kushindikana kwa upande wa klabu ya Al Ahly na AS FAR Rabat, ambao Al Ahly walitakiwa kupata bao katika mechi hiyo na mechi ikatamatika bila kufungana. Basi kwa upande wa Young Africans wao walikuwa na mechi yao hapo mjini Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Mara baada ya kutamatika kwa mechi hiyo, afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akiwa anazungumza na waandishi wa habari alijaribu kudokeza juu ya uwepo wa mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo ambao utakwenda kufanyika siku ya tarehe 1 ya mwezi wa tatu, mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utawakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Kwa taarifa yake Ally Kamwe alijaribu kudokeza kwamba uwanja wa New Amaan Complex ndio utakuwa ni uwanja ambao utatumika katika mchezo huo, kitu ambacho bodi ya ligi ilikuwa haijatoa taarifa, lakini yeye akadokeza kitu ambacho kipo kinyume kabisa na mate ama kipo kinyume na kanuni za Ligi Kuu ya Tanzania ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Kikawaida taarifa hiyo ilitakiwa itolewe na Karen Boimanda, msemaji wa bodi ya ligi ya Tanzania TPLB, ambaye ndiye mwenye majukumu ya kuweza kutoa taarifa hiyo kwa maandishi ama kwa kuongea, kwa maana ya kutoa taarifa hiyo kama exclusive. Lakini haikufanyika hivyo na badala yake Ally Kamwe ndo akaweza kutoa taarifa hiyo, kitu ambacho kimewaacha midomo wazi mashabiki wengi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia wadau wa michezo ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa ligi yetu ya Tanzania. Na wakati huo Simba wakachukua hatua ya kuhoji kwamba ni nini kilichofanyika ama ni kanuni zipi zilizofanyika kuelekea katika mchezo huo ama kubadilishwa kwa uwanja, lakini pia uwanja umebadilishwa ndani ya siku 21, yani kikawaida kwamba zikiwa zimebaki siku 21 uwanja ndo unaweza ukahamishwa, lakini Young Africans wamehamisha uwanja nje ya hizo siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kuna makosa ambayo yameweza kufanyika na Simba Sports Club. Mara baada ya kuyaona hayo wameweza kuiandikia barua, lakini sasa mashabiki ama wadau wengi wa michezo wamereact kwa kuwatupia lawama Simba Sports Club kwa kuwapa lawama na kusema kwamba wanataka kuleta ngonjera ili mechi hiyo iweze kuahirishwa kama jinsi ambavyo walifanya katika msimu uliokwisha kutamatika wa 2024-25, mechi ambayo walitangaza kwamba hawatacheza na kweli hawakupeleka timu uwanjani na mechi ikaahirishwa licha ya kwamba mashabiki wengi ama wadau wengi wa michezo walikuwa wameshakwisha kukata tiketi zao na wengine kuingia katika uwanja husika wa mchezo. Kwa hiyo hichi mashabiki wengi na wadau wengi wa michezo wanahoji kwamba huenda ikawa ni kama mwaka jana ikajirudia. Kwa hiyo Simba kama wanataka kugomea mechi ni bora watoe taarifa mapema ili watu wajue kwamba Simba hawatakuwa katika sehemu ya mchezo huo kuliko kusubiri alafu baadaye ndo waje watoe taarifa kuhusiana na mchezo huo. Mpaka sasa taarifa za moja kwa moja kutoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba hazijatoka kwamba ni uamuzi gani ambao watauchukua, lakini taarifa ambayo ilitolewa ni hiyo ya kuiandikia barua bodi ya ligi TPLB na kuhoji kuhusiana na hayo yaliyotokea. Bana, bado tutaendelea kufuatilia taarifa hii kwa ukaribu kabisa, na ni kuahidi kwamba endapo kutatokea taarifa yoyote, basi hapa utakuwa wa kwanza kuipata juu ya kila ambacho kinatajwa kwamba Simba wanataka kugomea mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya dabi ya Kariakoo.